Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo kawaida, leo tunaendelea na darsa letu katika kitabu chetu hiki chenye anwani inayosema Bulughul Ma'muli fil ihtifai wal ihtifali bimaulidi rasuli sallallahu alayhi wasallam. Mwandishi wa kitabu hiki ni bwana mkubwa al-Ustadhu Doktor Isa ibn Abdillahi ibni Muhammad ibni Manii al-Humairi. Na haya ndiyo mambo ambayo tunatakiwa kuwashika sisi watu wa Maulidun Nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu akitokea mtu ikawa mtu huyo kazi yake yeye anazungumza kuwazungumzia watu wa maulidi mambo ambayo hayaendani sambamba na yale ya watu wa maulidi, huyo ni muftari, kwa maana ni mzushi katika hali ya aina moja au nyingine. Huyo ni nani? Ni mzushi. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, huyo anakuwa ni mzushi kwa sababu anawazushia watu katika mambo ambayo hayapo katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa katika hali ya namna hii tunasema wa ammal ijtimau ala alkhairi, amma kujikusanya watu wanapokusanyika katika masala ya kheri, kwa maana watu wakawa wamekusanyika katika kikao ambacho ndani yake kinakuwa na kheri za namna mbalimbali, fahuwa mashruun, basi ule mkusanyiko unakwenda sambamba na sheria, kwa maana umewekewa maalum na sharia, bidalili qaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa dalili ya kauli ya Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Yani ule mkusanyiko watu wanakusanyika, lakini baada ya kukusanyika kwao wakawa wanayafanya yaliyo ya kheri. Huu ni katika mkusanyiko ambao mashruun, umekaa kisheria. Tunakwenda sawa?
Naam.
Bidalili qaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa dalili ya kauli ya Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
Mtume anasema hivi: la yaqudu qaumun yadhkuruna Allaha azza wa jalla illa haffatuhumul malaikatu wa ghashiyatuhumur rahma wa nazalat alayhimus sakinatu wa dhakarahumullahu fi man indahu. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alayhi wasallam.
Bwana Mtume anasema la yaqudu qaumun, hawatapatikana watu wakakaa mahala. Ukisikia la yaqudu qaumun, qaumun maana yake ni watu kuanzia wawili na kuendelea, wakawa wamekaa mahala. Wanafanya nini hapo mahala? Yadhkuruna Allaha azza wa jalla, wakawa wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani watu wamekusanyika wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala qaulan wa fi'lan, yani kwa kauli na vitendo wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illa haffatuhumul malaika, isipokuwa watu hao hufunikwa au huzungukwa na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani watu wakikusanyika mahala, katika mahala hapo wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi watu hawa kwa mujibu wa Mtume Muhammadin hao wanazungukwa na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
sallallahu alaihi wasallam
Lakini waghashiyatuhumur rahmatu, lakini kadhalika na vile vile watu hao wanafunikwa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi kwa wale wanaokusanyika wanasoma matayassara min alquran? Maana yake wamezungukwa na malaika hao na kadhalika wanafunikwa na rehma za nani?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini kadhalika kuna wale ambao wanaopeana mauidha Kwa maana anasimama mmoja katika wao anasema, Mtume anatueleza, Mwenyezi Mungu anasema. Hawa pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwashushia nini? Malaika, lakini na huwafunika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wanazalat alaihim sakina au alaihim sakina, lakini kadhalika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwateremshia watu hao utulivu wa nafsi zao, wanatulia. Ala bidhikrillahi tatmainnul qulub. Jamani, kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala mioyo inafanyaje? Inatulia biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni dalili mwenye Bwana Mtume Muhammad anasema watu hawakai mahala wakawa wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwateremshia malaika wakawazunguka, lakini kadhalika vile vile rehma zikawafunika watu hao, lakini na utulivu ukawafunika watu hao, ukawashukia watu hao. Wadhakarahumullahu fi man indahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawataja watu hao kwa malaika. Kwa maana Mwenyezi Mungu atawaambia malaika zake, namuona mtu fulani amekaa katika majlisi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatajwa. Mwenyezi Mungu anakutangaza katika hadhira ya malaika ya kwamba fulani amekaa katika makazi fulani anamdhikiri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Kwa hiyo ule mkusanyiko wa maulid, kwa kuwa ndani ya mkusanyiko wa maulid kuna matayasara minal Qur'ani, maana yake malaika watazunguka mahala hapo, rehma za Mwenyezi Mungu zitawashukia watu hao, lakini kadhalika vile vile utulivu utashuka kwao, lakini kadhalika na Mwenyezi Mungu atawatangaza watu hao kwa malaika ya kwamba watu fulani wamekaa katika kikao cha kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na haya ndio yanafanyika katika mujtamaa wa maulidi, si ndio? Tunasema kwamba mujtamaa wa maulidi maana yake nini? Mimi tunasema majlisul ilmi ni vikao vya watu wanakaa wanapata nini? Ilmu. Wa dhikri minaduati, sawa na dhikra mbalimbali kutoka kwa maduati, mauidha, watu wanamtaja Mwenyezi Mungu, wanamtangaza Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Hivyo ndio vikao vya maulidi. Kwa hiyo akitokea mtu akasema katika vikao hivi vya maulidi ni bid'a, ni vitu vibaya kuliko hata mtu kuzini, kuliko hata mtu kufanyaje, kunywa pombe, huyu unamshangaa sana na unaona hata maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume huyu hayafahamu kabisa, yanakwenda katika utaratibu wa hali ya namna gani. Kwa nini? Kwa sababu tu kwamba imenasibishwa maulidi bid'a. Bid'a ni jina hili ndio bid'a, lakini matendo yote yanayofanyika pale katika maulidi yana asli katika sharia, yana asli katika dini tukufu ya Kiislamu. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini kadhalika wa an Abi Saidi radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abu Saidi radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie, naye amesema kharaja Muawiyatu ala halaqatin fil masjidi. Siku moja alitoka sahaba wa Mtume anaitwa Muawiya.
Naam.
Muawiya alitoka akaenda msikitini. Kafika msikitini akakuta kuna kundi la watu limekaa msikitini. Faqala, akasema ma ajlasakum, kimewakalisha nini hapa nyinyi mpaka mpo katika mustawa huu, kiwango hiki, mmekaa mnatafuta nini? Sikiliza wale mabwana walisema nini? Qalu, wakasema jalasna nadhkurullaha, tumekaa hapa tunamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Qal, kisha akasema Muawiya, Allahu Allahumma ajlasakum illa dhaka. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, namuapa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kilichoakalisha hapa kingine isipokuwa ni hicho cha kumtaja Mwenyezi Mungu tu. Qalu, akasema ma ajlasana illa dhalik illa dhak, hakuna kilichotukalisha hapa kingine isipokuwa ni hicho cha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Qal, Mtume akasema amma inni lam astahlifukum tuhmatan lakum, Mimi sijasema haya kuwaulizeni maswali haya kwa maana ninawatuhumuni mlichokifanya ni kitu kibaya. Hapana, sio katika hali namna hiyo. Wama kana ahad bimanzilati min rasulillah sallallahu alayhi, na hakuwa yoyote mwenye daraja mbele ya Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam aqallu anhu min hadithan minni. Muawiya anasema hakukuwa yoyote ambaye ana hadithi chache zaidi kuliko nani? Mimi Muawiya. Wa inna rasulallahi, sikiliza haya maneno, hakika Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kharaja ala halaqati min ashabihi, siku moja alitoka akawakuta masahaba zake wamekaa kikundi. Faqal, akasema Bwana Mtume Muhammad ma ajlasakum, ni kitu gani kilichowakalisheni hapa enyi sahaba zangu?
sallallahu alayhi wasallam,
Angalia, kumbe mkusanyiko ulifanyika kwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akafika akawakuta masahaba wamefanyaje?
sallallahu alayhi wasallam.
Wamekusanyika. Akawauliza, mmekusanyika hapa mnafanya nini? Sasa jiulize swali kwa wale ambao wanaokataa mikutano au vikao hivi vya maulidi, wamewahi kumuuliza nani ya kwamba jamani, mmekusanyika hapa, tunataka tujue mnachokifanya hapa ni kitu gani? Zaidi ya wao kutengeneza mawazo yao kuwapandikizia watu wa maulidi, alafu wakaanza kutoa povu ya kuhukumu mawazo walioyatengeneza wao kuwapandikizia watu wa maulidi. Wao ndivyo walivyo katika hali za namna hiyo, na ndio maana sisi tunasema hawa ni mazayuni, kwa maana ni Mayahudi wa Kizayuni ambao wamechomekwa katika dini tukufu ya Kiislamu. Maelekezo ya Bwana Mtume ni kuwauliza watu wenye jambo lao, na wale watu watoe majibu yao yaliyo sahihi katika wanachokifanya. Wewe huulizi, na hata ukiuliza ukipewa majibu unayakataa, unaleta ya kwako. Unaona wapi haya mambo? Yaani mtu anakuambia wana sisi tunakusanyika tunasoma matayasara min alquran, tunakusanyika tunapeana mauidha, tunakusanyika tunafanya kadha wa kadha katika mambo ambayo sheria inakubali. Wewe unasema hapana, hiyo bid'a haikuwepo wakati wa Mtume. Ndio Mtume alijibu hivyo. Sikawakuta sahaba zake wanafanya kitu ambacho hakuwaambia wafanye, lakini kawakuta pale anawauliza sasa Mtume, sio anaanza kuwahukumu tu. Kwanza anawauliza Bwana Mtume Muhammad Mtume anawauliza ma ajlasakum, kilichowakalisheni hapa nyinyi ni kitu gani?
sallallahu alaihi wasallam.
Si ndio hivyo? Ma ajlasakum, kimewakalisha hapa nini nyinyi? Qalu, wakasema jalasna nadhkuru llaha wa nahmaduhu ala ma hadana lilislam. Tunamshukuru, tumekaa hapa tunamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa nahmaduhu, na tunamsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala ma hadana lilislami, kwa sababu katuongoza katika dini tukufu ya Kiislamu. Ndio maana tumekaa hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunamsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaona mambo hayo?
Naam.
Mtume anauliza, baada ya kuuliza anapewa majibu. Baada ya kupewa majibu, sikiliza maneno atakayoyasema Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Sasa wote hawa ambao wanaopinga maulidi, ni lini walikuta kikao cha maulidi wakawauliza watu wa maulidi na watu wa maulidi wakawajibu katika yale wanayoyafanya pale kwenye maulidi? Ni lini mlishawahi kuona tukio kama la namna hii?
Hakuna.
Hakuna. Maana yake sahawa hawapiti zile njia za nani? Za Bwana Mtume Muhammad. Hawa ni mazayuni, ni Mayahudi wa Kizayuni ambao lengo lao ni kwa ajili ya kuja kuharibu Uislamu. Lazima muulize kwanza, na mkiuliza mkubaliane na yale wanaosema wenye jambo lao, sio mnawapandikizia ya kwenu katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Haya, aliposema hivyo tena wakasema wamanna bihi alaina, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuletea wewe Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
kwa sababu wewe ni neema kubwa zaidi. Ndiyo maana wakatumia neno manna bihi alaina, Kwa kutuletea neema kubwa zaidi ambayo ni wewe Bwana Mtume Muhammad. Tumekaa hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea neema ya ujio wako wewe Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Basi baada ya wao kusema hivyo, qal, ndipo akasema Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
Allahu ma ajlasakum illa dhaka, akasema namuapa Mwenyezi Mungu, hivi hakuna chochote ambacho kilichowakalisha nyinyi isipokuwa ni hicho tu. Mnamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mnamsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kadhalika mnamshukuru Allah kwa neema kubwa ya kuja mimi mtume. Ni hayo tu ndo ambayo amewakalisheni hapa enyi sahaba zangu. Qal, wakasema wallahi, tunamuapa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma ajlasana illa dhaka, hayakutukalisha hapa ila ni hayo tunayokwambia ewe Bwana Mtume Muhammad Qala, Mtume akasema, amma inni, hakika ya kwamba mimi Bwana Mtume, lam astahlifukum tuhmatan lakum, sijawaapieni kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa nawafanyieni tuhuma na watuhumuni kwamba walichokifanya ni kitu kibaya.
sallallahu alaihi wasallam.
Hapana. Walakinahu, lakini kwa nini nilisema Allahu, ninamuapa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atani Jibrilu. Sababu ya kusema hivyo ni kwa sababu alinijia nani? Jibrilu alayhi salatu wassalam. Fa akhbarani, Jibrilu akanieleza anna Allah azza wa jalla, ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yubahibikumul malaika, anajifakhiri, anajionyesha ufahari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa malaika wake, kwa kikao kizuri hiki ambacho nyinyi mmekaa, mnamtaja Allah, mnamtaja kadhalika, mna msifu, lakini kadhalika mnashukuru neema ya ujio wa Mtume Muhammadin Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amekitangaza kikao chenu hiki kwa malaika, na anawaambia malaika, nina waja ambao wanakaa waja hao wananitaja, wananishukuru na wanashukuru neema ya ujio wa Mtume Muhammadin
sallallahu alayhi. sallallahu alayhi wasallam.
Kumbuka kitu kimoja hapa ndugu yangu, ya kwamba Bwana Mtume anakuja mpaka anawakuta masahaba, hakuwaambia kusanyikeni.
Naam.
Bali masahaba walifanyaje? Walikusanyika wenyewe. Tunakwenda sawa?
Naam.
Na alipokuja pale Mtume hakuambia haya ondokeni, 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 hii haipo, haipo, sijafundisha mimi. Hakufanya hivyo, bali alipofika pale kwanza akawapongeza kwa kuwakuta pale. Pongezi ni ipi? Aliwauliza, jamani, mmekaa hapa mnafanya nini? Wakasema tumekaa hapa tunamtaja Allah na tunamsifu Bwana Mtume Allah, lakini kadhalika vile vile tunafurahia neema ya ujio wako e Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Akasema hivi ni hilo tu ndio limewakalisheni hapa? Akasema naam, hatuna jingine bali ni hilo. Basi Mtume akasema amenijia malaika Jibril akanambia kwamba Mwenyezi Mungu anapendezwa na kikao hiki biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaenda vizuri hapo?
Naam.
Tunaelewana?
Naam.
Sasa anakuja mtu, sisi tunamwambia mustalaha wa maulid maana yake nini? Ijtimau nasi, ni kukusanyika watu, wa qira'atul Qur'an, na kusoma ma tayasara min alquran, lakini kadhalika na kupeana habari za Bwana Mtume au za watu wema, kwa maana kupeana mauidha. Mtu anasema hiyo ni kitu kibaya kuliko zinaa. Hivi kweli jamani, inaingia akilini hiyo? Hata kama wewe una akili imeingia matope kwa kiwango gani au imejaa mafuta ya taa kwa kiwango gani, watu wakae wanamsifu Bwana Mtume, wakae wanasoma Qur'an, wapeane mauidha, kiwe ni kikao kibaya kuliko zinaa. Hawa mbona Mayahudi sana hawa? Hii ni hatari sana jamani. Sasa haya ni katika majambo ambayo lazima tuwe makini, tufahamu vikao vile vya maulid. Maadamu tunakaa tunasoma matayasara min alquran, tunakaa tunapeana mauidha ya aina mbalimbali, tunakaa tunamswalia Bwana Mtume Muhammadin ni katika vikao ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatangazia malaika wake.
sallallahu alaihi wasallam,
Hatari inakuja ni moja tu. Kuna mtu akishasikia maulidi, yeye akili yake ishapandikizwa uoza katika akili yake. Maulidi anajua labda ni kitu fulani hivi, watu wanakusanyika wanafanya mambo ya ajabu ajabu.
Yani maulidi ni sawa na ile mlikuwa mnasema miski ya roho, ndio vile vile, yani hakuna tofauti, kwa sababu katika miski ya roho tumeona sisi wanasimama baadhi ya mashekhe hao bwa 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 bwa, wanatoa mauidha, lakini kadhalika pamoja na hivyo tunaona alisimama pale Yusufu Abdi ndugu yangu yule, akasimama naye akafanya nashidi pale nzuri tu, tupo duniani kulingania dini, maneno safi kabisa yale yana mvuto mzuri. Sasa kuna tofauti gani baina ya kikao watu wanakaa kwa maulidi wanapeana mauidha, alafu wanasimama watu wanapiga kasida za kumsifia Bwana Mtume Muhammad na kile ina ile miski ya roho?
Sallallahu alaihi wasallam.
Tofauti ni nini? Tofauti iko wapi?
Kuna.
Si yale yale.
Na.
Kwa nini kule sawa huku sio sawa? Utabaini kabisa hapa kuna uzayuni katika hali za namna hii. Mambo ni yale yale.
Tai.
Yani unayoyaona vikao kwamba yani hata katika mitandao, kwani watu hawaoni shekhe? Si wanaona kwenye mitandao mbalimbali mashekhe wanasimama katika maulidi wanatoa mauidha, wanatoa wasia na nini, si wanaona? Kwani hawaoni? Si basi tu wanajitoa akili kujifanya eti hawaoni kinachoendelea pale nini, wao wamekaa bid'a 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 bid'a.
Ubaba.
Kwani hata hizo bid'a si zimegawanyika? Al-Imamu Nawawi kazigawanya bid'a katika sehemu tano, sio yeye tu. Sasa wewe unasema maneno gani ya hali ya namna hii? Kwa lazima tuwe makini na hawa mazayuni ambao wameingizwa katika dini tukufu ya Kiislamu.
Tai.
Leo nitamalizia na maneno ya Al-Allama Ibn Hajar Al-Haytami. Qala Al-Allamatu Ibn Hajar Al-Haytami wa fil hadithaini, katika hizi hadithi mbili za Bwana Mtume Muhammadin
Sallallahu alaihi wasallam.
Awdah dalila, ameweka wazi dalili ala fadli lijtimai ala alkhairi, ubora wa watu kukusanyika katika vikao vya kheri. Tunakwenda sawa?
Naam.
Waljulusi lahu, na kukaa kwa ajili ya kheri. Wa anna aljalisina ala khairi, na kadhalika na wale wote watakaokaa katika vikao hivi wapo katika kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika yubahi llahu bihimil malaikatu, kadhalika vile vile yubahi llahu bihimil malaikata, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anajifakhiri kwa malaika wake, kwa sababu watu wamekaa wanaamrishana mema, wanakatazana mabaya, wanaelezana mazuri. Kwa nini hawa watu wasiingie katika kikao cha kheri? Kwa sababu kina jina tu linaloitwa maulid haramu, imekuwa haramu, imekuwa haifai, kwamba ni kibaya zaidi kuliko zinaa. Subhanallah, anayesema kikao cha maulidi ni mahala pabaya zaidi kuliko zinaa, mahala pabaya zaidi kuliko pombe, maana yake huyu ni mtu ambaye anasema Qur'ani, kukaa mahala ukasoma Qur'ani ni mbaya zaidi kuliko zinaa, ndio maana yake, kwa sababu ndio anayofanyika pale. Sasa sijui tu wao wanapandikiza nini pale katika vikao vile, alafu waanze kuhukumu hicho walichopandikiza wao. Hii ni hatari. Bwana mkubwa Ibn Hajar Al-Haytami anasema katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika watanzilu alaihim sakinatu, na itateremka juu yao utulivu, wataghshahumur rahma, na watafunikwa na rehma ya Allah. Wayadhkuruhumullahu ta'ala bithanai alaihim baina almalaika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawataja watu hao kwa kuwasifia baina ya malaika wake. Fa ayu fadail ajallu min hadhihi. Akamaliza bwana mkubwa huyu anasema fadhila zilizoje kuliko hizi sasa za wewe kutangazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa malaika wake ya kwamba fulani yupo katika kikao cha watu wamekaa wanamtaja Allah, wanasoma Qur'ani, lakini kadhalika wanapeana mauidha, wanamswalia Bwana Mtume Muhammadin Haya ndo matendo yanayofanyika katika Maulid biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kitabu tunachosoma ni Bulughul Ma'muli fil ihtifai wal ihtifali bi maulidi rasuli sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika haya kuna mambo kadhaa ambayo nimeyaona. Kuna mtu anasema bid'a ni mbaya zaidi kuliko kuzini, kuliko kunywa pombe. Haya ni maneno yamekuwa yakirudiwa rudiwa sana, lakini mmoja akatoa hoja.
Hoja aliyoitoa kwa maneno ya Ibnu Sirin, akasema Ibnu Sirin anaeleza, anasema albid'atu ashaddu dhanban min almasiya lianna almasiyata yustatabu minha wa qala aidan wa ghayruhu albid'atu ahabbu ila iblisi min almasiyati lianna almasiyata yustatabu minha lakina albid'ata la yustatabu minha. Wallahi, yani muombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe ufahamu. Ukipata ufahamu basi ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa ufahamu ulio bora zaidi, yani kitu kilichokuwa bora zaidi. Ukikosa ufahamu, subhanallah, ni mtihani kuanzia kwako mwenyewe mpaka kwa dunia nzima itapata shida kutokana na suu tafahum, yani ufahamu wa hovyo ambao watu wanakuwa nao. Sasa ndo maneno ambao wao wanatembelea kuonekana kwamba vikao vya maulidi ni vibaya zaidi kuliko uzinifu. Sikiliza haya maneno sasa, na mimi nataka niachambue kidogo, siendi dika, nitaenda ndani zaidi katika darasa lijalo. Semeni insha Allah.
Insha Allah.
Qala Ibnu Sirin, amesema mwanachuoni Ibnu Sirin. Kwanza hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza amesema Ibnu nani?
Sirin.
Sio aya hiyo wala sio hadithi. Aya ni maneno yake na ni mtazamo wake yeye. Hiki tu ieleweke. Kila mtu anaweza kuwa na mtazamo wake. Sasa miongoni mwa mtazamo wake yeye ni huu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, pamoja na hivyo, watu wenyewe hata huo mtazamo wenyewe maskini hawajauelewa umekaa katika hali ya namna gani. Twende vizuri sasa hapa. Amesema Ibn Sirin hivi, albid'atu, bid'a ashaddu dhanban, ni dhambi mbaya zaidi minal ma'siya, kuliko maasi. Sikiliza maneno haya. Kwa nini? Anatoa sababu zake sasa, anajitetea. Lianna almasiyata, kwa sababu maasi yustatabu minha, mtu anaweza kutubia kwa maasi anayoyafanya. Haya ni mawazo yake. Hii siyo aya wala siyo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad Haya ni mawazo yake yeye Ibnu Sirin, na hatukatai katika mawazo yake.
sallallahu alayhi.
Sasa twende vizuri. Aliposema bid'a ni dhambi mbaya zaidi kuliko maasia, na mimi nakubaliana naye 100% katika hili. Bid'a zimegawanyika. Miongoni mwa bid'a mbaya ambayo ni hatari zaidi kuliko nini? Kuliko maasi ya aina nyingine, ni hii bid'a ya kufungua baa katika mji mtukufu wa Mtume Muhammadin
sallallahu alayhi wasallam.
Akasema kweli Ibn Sirin kwamba bid'a ni kitu kibaya zaidi kuliko nini? Kuliko maasi. Kwa hali ya namna hiyo, na mimi nakubaliana naye, bid'a ya kufungua baa katika mji mtukufu wa Mtume, hiyo ni mbaya zaidi kuliko hata maasi ya hali ya namna zingine. Bora pafunguliwe mabaa katika miji ya Uingereza huko, Marekani huko, bora pafunguliwe kuliko pale katika nini? Katika mji wa, manake ashaddu minal maasiya, ni zaidi mbaya zaidi kufungulia pale pale katika mji wa Mtume. Hapo ni pabaya zaidi kuliko kufungua katika miji mingine. Maneno ya Ibn Sirin yako safi kabisa katika hali ya namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lianna almasiyata, kwa sababu maasi wakifanya huko sawa, yustatabu minha, hutubiwa. Kwa sababu kuna watu tunaona wanafanya maasia haya ya ulevi wakiwa huko Marekani, wakiwa wapi Uingereza na sehemu zingine, baadaye wanakuja wanaacha, wanakwenda pale Maka, wanahiji, wakishahiji pale tayari wanaona kuna haja ya kufanyaje, kubadilika. Tunakwenda sawa? Sasa pale pale kwenyewe kwenye nchi hiyo inayosemekana inaendeshwa kisunna ndio pamefunguliwa baa. Unatarajia nini kinachotokea? Unatarajia nini kinachotokea hapo? Manake watu walewe, ndo maana yake. Sasa katika hali ya namna hiyo, Ibn Sirini alikusudia haya maasi au bid'a inayokusudiwa ni bid'a ya kufungua mabaa katika miji mitukufu ya Maka na Madina au katika nchi ya Saudia ambayo ndio nchi ambayo bila shaka kazaliwa katika nchi hiyo Bwana Mtume Muhammad Hii kweli ni mbaya zaidi kuliko zinaa.
sallallahu alaihi wasallam.
Hii kweli ni mbaya zaidi kuliko, wallahi ni hatari sana. Bid'a ya kufungua baa, hii mbaya sana. Na mimi nakubaliana naye Ibn Sirin katika hali za namna hiyo.
Waqala aidan, akasema tena, wa ghairuhu, sio peke yake na wengine wakasema hivi, albid'atu ahabbu ila ibilisi min almasiya, bid'a ni kitu kinachopendeza zaidi kwa ibilisi kuliko maasia. Ni kweli bid'a ya kufungua baa katika mji wa Makka au katika nchi ya Saudia ni bid'a mbaya zaidi minal maasia kuliko sehemu nyingine ambapo wanapofungua hayo masala ya kimaasia maasia katika hali za namna hiyo. Lianna almaasiyata, kwa sababu maasia yustatabu minha, yani hutubiwa, lakini albid'a, lakini uzushi huu wa kufungua mabaa katika mji ambao au nchi ambayo alozaliwa Bwana Mtume Muhammadin
Sallallahu alaihi wasallam.
La yustatabu minha, kwa kuwa wanajua hadi ya pombe, wanajua kila kitu, akikufanyia na hawakuchukua action hawa bila shaka wataingia katika makosa makubwa sana na hawawezi kutubia na mambo yakaenda sawasawa katika hali za namna hiyo. Si wanaona mapombe yamefunguliwa pale? Nani mmemsikia kanyanyua mdomo wake katika hawa wanaojiita watu wa sunna? Nani kanyanyua mdomo wake anasema walichokifanya kule ni kibaya na mimi nashika nyundo na nani nakwenda kuvunja kule? Nani mmemwona amefanya vitu vya namna hiyo?
Nakosa mishahara.
Huyu ni Uyahudi na bila shaka huu ni usuhyun, uzayuni umetengenezwa katika hali za namna hiyo. Kwa bidaa hii wallahi ni mbaya sana
Kuliko hata madhambi mengine.
Kuliko madhambi mengine, na Ibilisi anaipenda sana bila ya kufungua baa katika mji, katika nchi alozaliwa Mtume. Ibilisi anaipenda sana hiyo katika hali za namna moja au nyingine. Lakini imma bidaa ya watu kukusanyika wakasoma Qur'ani, wakamswalia Bwana Mtume, wakapeana mauidha, hii ni safi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitangaza kwa malaika wake ya kwamba ni kitu safi, hakina mushkil hata kidogo. Tunakwenda sawa hapo? Qala al-Humairi, namaliza hapa, akasema bwana mkubwa Humaidi, qala Muslim ibn Khalid, amesema Muslim ibn Khalid Azanjiyu lishafi'i, kumwambia al-Imamu Shafi'i. Hapa ndo nataka watu waelewe vizuri. Huyu bwana mkubwa alimwambia afti ya Aba Abdillah, tunaomba utupe fatwa ewe Aba Abdillah, ewe Imamu Shafi'i, tupe fatwa. Imamu Shafi'i faqad wallah, yule bwana anamwambia, kwa maana Humaidi anamwambia Imamu Shafi'i, faqad, kwa hakika, wallahi, ninamuapa Allah subhanahu wa ta'ala, ana laka antufti, umefika wakati wa wewe kutoa fatwa katika hali za namna hiyo. Wa kana Shafi'i ibn 15 sana, na Imamu Shafi'i alikuwa wakati huo ni kijana tu, ana umri wa miaka 15. Sikiliza alichosema. Qala Rabi', akasema bwana mkubwa Rabi' kumwambia Imamu Shafi'i. Qala Shafi'i, ananukuu yaliyosemwa na al-Imamu Ash-Shafi'i. Anasema nini? Qala Shafi'i, li an yalqa Allah al-'abdu bikulli dhanbin illa shirka khairun min an yalqahu bi shay'in min al-ahwa. Angalia balaa hilo. Watu maneno ya wanavyoni wallahi hawayaelewi, yanakusudia nini hawaelewi. Wapo wapo tu katika mazingira hali na namna. Ndio huyo Imam Shafi amegawanya bid'a katika migawanyo mitano. Sikiza maneno. Imam Shafi anasema li an yalqa Allah al-abdu, yani kiasi ambacho mja kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bikulli dhambin, hali ya kuwa mja huyo kaishawahi kufanya kila aina ya madhambi na kisha akatubia, illa shirka, isipokuwa ushirikina, khairun, ni bora kwake, min an yalqahu bishai'in min alahwa. Sasa wanavyofasiri wao wanasema kuliko kukutana na Mwenyezi Mungu na hawa ya nafsi. Sasa hawa wao kwa akili zao wanatafsiri hawa ni bid'a, wakati hawa ya nafsi ni matamanio ya nafsi. Yani kwa mfano mtu akiwa asaru ala dhambin, anadumu katika dhambi ya aina fulani, huyo maana yake ni sahibul hawa, anafanya kitu hicho anachokifanya kwa matamanio ya nafsi. Na ndio maana maneno ya al-Imamu Shafi kaja an yalqahu bishai'in bishai'in bishai'in. Hapa nitakuja kuichambua kwa ufasaha wa hali ya juu.
Kwa maana mtu kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa amefanya madhambi ya kila namna isipokuwa shirki ni bora kwake kuliko mtu huyo kufanya dhambi kwa matamanio. Kwa matamanio maana yake nini? Kwa mfano, kuna watu tunawaona wapo katika miziki hii ya kukusanyika wanawake na wanaume, kuhamasisha pombe, kuhamasisha uzinifu, kuhamasisha mambo machafu machafu, wanawake kutembea uchi na mfano wa hayo. Toka maishani mwake mtu anapata akili, yupo katika nyimbo hizo mpaka anakwenda kutolewa roho, yupo katika nyimbo hizo. Huyu ndo sahibul hawa, ni mtu mwenye matamanio. Lakini kadhalika lile tukio ambalo Mwenyezi Mungu ameliharamisha na wewe ukawa ndio unadumu nalo, huyo ndo anaitwa sahibul hawa. Hata kama itakuwa ni dhambi ndogo, lakini ndio unadumu nayo, ni hatari sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maneno ya al-Imamu Shafi'i, hakukusudia kwamba wanaokaa katika vikao vya maulidi. Ya ndio maana hapa, kwani Imamu Shafi'i alishindwa kusema min al-maulid au min ihtifali bil maulid, lakini akasema bi shay'in min al-ahwa. Al-ahwa inaingia katika mambo mengi. Ukimtii Yahudi wewe umefanya hawa ya nafsi, si ndio? Mwenyezi Mungu anasema hawawezi kuwa radhi kwako Mayahudi wala Manasara mpaka ufate nini? Mila zao, ufate taratibu zao. Lakini Mwenyezi Mungu akasema wala usifate matamanio yao. Maana yake ukijiona wewe, Mtume anasema ukiwakuta watu waulize, we hauulizi, maana yake wewe umefata hawa za Mayahudi na Manasara, na kwa kuwa umefata hawa za Mayahudi na Manasara, maana yake we ni nani sasa katika hali za namna hiyo? We ni Zayuni tu katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Haya maneno ya al-Imamu Shafi'i nitakuja kuyachambua vizuri kwa fani zote. Tutapita hapa tutaona usulu imekaaje na kwa nini huyu ndio Imam Shafi'i akasema pia bid'a zimegawanyika katika sehemu tano, ishara ya kwamba zipo bid'a ni halali, zipo bid'a ni mandub ni sunna, zipo bid'a ni muharrama zimeharamishwa, zipo bid'a ambazo ni kufria zinaweza kumpeleka mtu katika ukafiri na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana akaingiza neno bishai'in minal ahwa'i. Hapa pana maarifa makubwa sana hapa. Nitakuja kutembea katika darasa letu lijalo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kitabu tunachosoma ni hiki hapa kinachoitwa Bulughul Ma'muli fil Ihtifai wal Ihtifali bi Maulidi Rasuli sallallahu alayhi wasallam. Tukutane katika darasa lijalo insha Allah biidhnillah, khairi zitakwenda kupatikana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.